Kuwa application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Na utakaponiletea cost value ya kuta mtakazozizungusha zote katika nyumba 7, ile cost itakayokuwa nzuri si bilioni 1, nitawapa kwa sababu ya kazi kubwa mnayoifanya TAKUKURU, na nina uhakika haitazidi milioni 500. Mnajenga ukuta wa urefu ngapi kwa ngapi? Wewe si ulitajwa hapo ukasimama. Mnajenga urefu gani? Zungumza kwa sauti. Ndio maana mnene huyu. Ingawaje kunenepa sio vibaya. Ehe.
Asante Mheshimiwa Rais. Urefu wa ukuta wote kwa ofisi kama hii ya Chamwino ni mita 354.
Wewe zidisha hivi urefu kwa upana. Usizungumzie juu ya circumference.
Ni square mita 7800. Ndio.
7800 itatumia matofali mangapi?
Nitaomba muda kidogo nifanye kazi.
Ukuta una urefu gani?
Ukuta una urefu wa mita 2.2.
Mita 2.
Ndio mkuu.
Kwa nini unajenga mita 2? Ni gereza?
Hapana.
Unajua vitu hivi mtawekewa vitu ambavyo ni unnecessary. Mimi hapa urefu wangu ni sentimita 168. Kwa hiyo ni mita 1 point something. Mita 2, wewe una mita ngapi?
Mimi na mita 1.65.
Sasa mita 1.65 ukijenga ukuta hivi halafu kaweka na nondo zile za kuchomeka mpaka likafike juu kama unajenga gereza.
Tutalizingatia hilo mheshimiwa.
Na sheria za hapa ukuta hautakiwi kuwa zaidi ya mita 2.
Sawa.
Ndio sheria za jiji hapa. Kwa nini ninyi mnavunja sheria?
Sawa mheshimiwa. Tutalizingatia hilo mheshimiwa.
Unajua hapa mtawekewa mavariation ya ajabu mpaka mtashangaa. Watakwambia hata kwenda chini ni mita ngapi?
Chini tunaweka kozi nne za tofali ambazo zina urefu wa sentimita 60.
Kwa nini unaweka kozi 4 kwenda chini? Wakati kozi ukijenga matofali kozi 3 ukayalaza, au kozi 2 ukayalaza, mengine ukayasimamisha, yana save the purpose. Wewe nyumba yako utajenga kwenda chini, tena nyumba ambayo sio gorofa, kozi 4.
Hapana mheshimiwa, zile tofali za kulala zinakuwa ni mbili zinafukiwa chini.
Mimi bana najua ujenzi rafiki yangu.
Mheshimiwa.
Tena naomba usibishane.
Sawa mheshimiwa.
Umenielewa?
Nimekuelewa.
Ninajua ninachokisema. Unaweza ukamdanganya huyo brigadier sasa amechukua sheria ni ngwini. Mimi sio hivyo. Na nimekaa kwenye construction industry kwa zaidi ya miaka 20.
Subscribe Mwananchi Digital.